Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Veronica Frenki, wengi wanapenda kuniita Veronica Simulizi, lakini wengine husema Malkia wa Simulizi Tanzania. Oyo! Mungu akubariki sana. Endelea kutazama Swahili Gospel, utabarikiwa, utaguswa na utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunamhubiri Kristo aliyekuwa hai kupitia Swahili Gospel. Mungu akubariki sana.
Ya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, habari yako na matumaini yangu kwamba uko vizuri na unaendelea kutufuatilia kupitia exclusive interview ambayo tupo nayo siku ya leo. Na leo niko na moja kati ya malkia wa simulizi nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Umependeza sana kama kawaida.
Thank you. Namshukuru Mungu sana.
Ya, tunatamani tufahamu majina yako alafu tuweze kusonga mbele.
Sawa, mimi naitwa Veronica Frenki, wengi wananifahamu kama Veronica Simulizi. Veronica Simulizi kwa sababu mimi ni msimulizi. Na thanks kwa kunitambulisha utambulisho mkubwa sana, Malkia wa Simulizi.
Watu wanajitafuta lakini wewe ulishajipata kitambo tu, wanafuata nyayo zako. Hongera sana.
Amina, namshukuru Mungu. Unajua kama unavyosema watu hufanya, watu husimulia simulizi. Kwangu imekuwa tofauti kwa sababu naamini ni kwa sababu na kitu cha pekee Mungu ameweka ndani yangu. Sio wengine hawana, wanavyo, lakini kwangu kimekuwa cha tofauti. Na hata mimi natambua hilo kwamba naweza nikazungumza na kikawa ni cha tofauti.
Safi sana. Uhodari wako wa kusimulia uliutambua lini na ilikuwaje haswa?
Safari ni ndefu, lakini mimi kujua kusimulia nilianza zamani sana. Nilikuwa kwenye radio moja, kuna mtu alikuwa anafanya program, aliondoka kwenye hiyo program ya love story. Kwa hiyo alikuwa anafanya love story. Kwa hiyo alipoondoka mimi nikachukua nafasi yake nikawa nafanya hizi love story. Romantic story, yani zile zenyewe kabisa.
Acha bwana wewe. Hey, hey.
Zile touching zile za mapenzi.
Hey.
So kutoka hapo nikaona na kitu cha pekee kwa sababu nilikuwa naambia watu leteni mikasa yenu ya mapenzi, then nikawa naiwakilisha ikawa inagusa, inawafanya watu wafahamu ulimwengu wa mapenzi na kujifunza mengi. Nilianzia hapo kujua hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Hapo ni mkoani.
Ni mkoani Njombe, inaitwa mkoa unaitwa Njombe.
Ehe. Wow.
Njombe moja.
Ikawaje sasa kutoka Njombe mpaka Dar es Salaam? Unapozungumzia Dar ndio Tanzania.
Ele. Unataka nini? Yeah, safari ndefu nilifanya pale kwa sababu sikuwa nimesomea hapo kwenye hiyo radio.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni kitu ambacho ni kizuri kwangu, nikaamua kwenda shule.
Sawa.
Kwa hiyo ndo nikaja shule na safari yangu zaidi ikaendelea hapo. Yeah.
Yeah. Ulivyokuja Dar ukajitafuta tafuta, umepita wapi na wapi? Unajua mtu unaposema Veronica mtu anakuambia, "Hey, mbona namjua huyu, atataja radio hii." Mwingine, ah, sio huko huko, kumbe umepita pita kwingi. Sasa hivi uko EFM by the way.
Na safari yangu ni ndefu sana. Siku tupate muda nikusimulie simulizi yangu. Kiukweli nilifika Dar es Salaam nikaenda chuo. Sikutaka sana kurudi kule nyumbani kwa sababu huko Njombe ni kwetu.
Ndio.
Nilitamani hapa pa Dar es Salaam, yani kwenye mapambano yangu na mimi nipambane hapa.
Uko mae.
Kwa hiyo nikiwa hapa sasa nilitafuta radio tofauti tofauti. Unajua wakati mwingine mtu kukielewa kitu ulichokuwa nacho ni ngumu sana. Mimi nilikuwa nikienda natafuta kazi naambia mimi naweza kufanya narration. Mtu anakuambia kitu gani hicho?
Ndo nini?
Ndio nini kwanza? Hebu nenda Hata kuna sehemu nilienda na mtu alinikataa.
Ili iweje? Acha. Kumbe nawe ulikataliwa bwana.
Nilienda mtu hakunielewa kabisa. Lakini kuna radio inaitwa Praise Power. Nilienda na nikawa najitolea pale.
Ehe.
Kajitolea wakaona na kitu. Kuna mtu alikuwa anafanya kipindi kinaitwa Alama za Nyakati, mambo ya simulizi.
Yes.
Alipoondoka wakaniuliza unaweza, nikamwambia yani hili ndio eneo langu. Nilipolikamata, oh my God. Sikufanya makosa.
Ukufanya makosa.
So Mungu akawa ni mwema na watu wakaanza kunitambua Veronica Simulizi kuanzia pale. Praise Power, yes.
Okay. Sawa. Na mchakato kaendaenda, sasa hivi uko EFM, sehemu kubwa ambapo watu sasa kikumtaka tu wanakupata.
EFM nilipata nafasi kwa sababu EFM wao wana kitengo chao cha research.
Okay.
Research wanafanya. Kwa hiyo wanafanya vituo mbali, wanafanya Tanzania na Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Na mikoani.
Kwa hiyo katika research zao kila asubuhi wananiona mimi naapia kwenye research. Wanauliza Veronica ni nani?
Who is Veronica?
Mbona yuko katika, yani yuko katika kituo ambacho coverage yake sio Tanzania nzima, lakini kila asubuhi anasikika. Kwa hiyo walinishukua kwa kupitia research zao.
Wow, hongera sana.
Yes. Thank you.
Kumbe ndo ukatutoka pale.
Ndio maana
Safi. Sasa Veronica, umepitia katika vituo tofauti tofauti na watu wanakuamini sana. Wakati mwingine wanaweza kukuletea mambo makubwa ambayo hata wewe mwenyewe unasema, oh my God, hili nimeletewa mimi, lakini unalisolve. Hii kitu nayo ikoje sasa?
namshukuru Mungu. Yani kwangu mimi hii naifanya kama huduma.
Okay.
Yes, naifanya kama huduma na nimekuwa mwaminifu kwa watu pia. Kuna mtu anaweza akakwambia Veronica, mimi na changamoto fulani, lakini changamoto yangu ni nzito kidogo, naweza nikaizungumza jamii yangu, hasa ndugu zangu wakashindwa kunielewa.
Isinielewa.
Kwa hiyo mimi huwa nahakikisha ninatimiza ahadi kwa yule mtu ananiletea mkasa. Na hata mtu anibembeleze vipi nimuonyeshe picha ya huyo mhusika au sauti yake, sifanyi hivyo. Kwa hiyo nimekuwa naifanya kwa uaminifu.
Wow. Umekula kiapo.
Yes, kwa hilo kwa kweli nimekuwa mwaminifu sana.
Safi.
Kuna watu unakutana nao mpaka naogopa. Najiuliza umewezaje kusurvive? Yaani mbona uko hai mpaka leo? Lakini nimekuwa mwaminifu kufuata matakwa ya kile ambacho mhusika anapenda.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo nimekuwa namtumikia Mungu hivi na nimeona watu wengi wananifikia wenye mambo mazito ukiyasikia, yani na huwezi kuyapata sehemu yoyote, anakwambia yani Vero, mimi naamini nikikuletea wewe utanitunzia hii siri na ujumbe utaenda. Kwa mfano, kuna dada mmoja ambaye yeye alinisimulia mkasa wake, alienda nje, rafiki yake alimwambia njoo nje, kuna business nzuri.
Ndio.
Alipoenda akakutana na tofauti na vile walikubaliana.
Yes.
Kufika kule akakuta kumbe wanafanya mambo ya kuuza miili na mambo ya madawa ya kulevya. Sasa ndugu zake huko wanajua kwamba ameenda kufanya kazi. Kwa hiyo alipitia changamoto, akaishi kwenye madangulo, kwenye madawa ya kulevya, akarudi.
Fanya kazi.
Akaniambia mimi nimepitia hivi, najua wasichana wenzangu wengi wanaenda nje, nataka wasaidie wajifunze kupitia mimi, lakini ndugu zangu hawajui kama niliyapitia yale, na hasa mamangu naogopa akiyasikia anaweza akapata hata attack. Kwa hiyo nikausimulia ule mkasa uliwavusha mabinti wengi, lakini akabaki salama na maisha yakaendelea. Yes.
Safi sana. Vero, kutokana na kazi yangu nimekuwa nikisafiri sehemu tofauti tofauti. Nimeenda Mbeya, nimeenda Dodoma, mikoa mbalimbali. Ikifika muda wa simulizi, si kwenye daladala, si kwenye bajaji, si watu wenye magari yao binafsi, watu wa majumbani na hata wapita njia utamwona mtu ana kasimu kake. Ukisikia unasema, huyu si Vero. Wewe unajisikiaje na unajua kama kuna watu asilimia kubwa inakufuatilia kiasi hicho?
Siku za mwanzo sikuwa najua. Unajua studio ni chumba kidogo na huwezi ukajua wangapi wanakusikiliza.
Yes.
Sema kwa kupitia research, kwa mfano nimekuja kujua kwa ukubwa sana nilivyokuwa hapa EFM. Nimejua kwa ukubwa kwa sababu wanafanya sana research. Najua kwamba kwa Dar es Salaam naweza nikasikilizwa na watu wangapi na mikoani nasikilizwa na watu wangapi. Lakini wakati mwingine napata feedback pia kupitia kwa mitandao ya kijamii. Mtu ananiambia nakusikiliza, nimevushwa katika hili. Kwa hiyo niseme ni kitu ambacho ni Mungu. Ni Mungu unajua. Yaani nikienda hata majirani zangu wananisikiliza.
Wanakushangaa,
Nikienda nakuta familia yangu inanisikiliza, najisikia amani sana.
Wow.
Na nazidi kumwomba Mungu aendelee kunipa afya njema, aendelee kunipa maono makubwa katika hiki nakifanya, nizidi kuwafikia wengi katika vitu vya kipekee.
Kuna watu wanatamani hata siku moja tu labda ufanye tamasha iwe mkoani kwao au sehemu tu waje wakuone. Ushai kufikiria kufanya mchakato huo labda?
Yes, nimeshafanya event kadhaa za tena, huwa naita tamasha la simulizi.
Wow.
Yes, hao wahusika ambao nasimulia simulizi zao huwa wanakuja na tunapata nafasi ya kuwaona, lakini tunapata nafasi ya kuwasikiliza.
Ndio. Ndio.
Sijafanya sasa ni muda kidogo, but na wish nifanye.
Okay. Sawa sawa. Veronica, katika kusimulia kwako kote mpaka sasa najua kuna watu wanakufuata kwa ajili ya kukuapproach, wengine waume za watu, wengine vijana ambao wanatamani kuwa na wewe. Vipi mwenzetu? Una mtu?
Helen, kwani wewe hujui?
Anyway, jina gani ambalo mpenzi wako akikuita unajisikia wow, je, sisi tushazoea Vero, simulizi, sijui nini. Wewe jina gani ambalo mpenzi wako akikuita unasema wow?
Napenda aniite mke wangu, baby. Yeah, hivyo napenda.
Wow, uko romantic hivyo. Mtazamaji wa Gospel Swahili Gospel TV, anaitwa Veronica, mmoja kati ya watu muhimu sana, na mimi najifunza vitu vikubwa sana kutoka kwao. Na kwa kumalizia tu Vero, tunajua una vingi vya kuweza kuongea na mtazamaji, lakini kubwa zaidi tunaomba kwa kidogo tu, kwa sekunde kama 30, hebu fanya kama unasimulia ili tuone ndo Vero mwenyewe huyu, maana watu wakisikia tu sauti wasema wao ndo yeye.
Yes, kwanza kati namalizia natamani kumtia mtu moyo. Inawezekana uko na changamoto. Kuna muda unajua unaweza ukapita ukajiona kama haya ni ya kwangu mazito kuliko ya wote ambao wamewahi kupitia. Lakini nataka nikwambie hakuna pito ambalo ni jipya chini ya jua.
Yes.
Yaani mambo mengi tunapitia, kuna wengine walipitia na wakavuka. Kwa hiyo kama unapita kwenye changamoto, epuka sana kujifungia ndani, toka, share na watu ambao unawaamini, lakini zaidi sana mshirikishe Mungu. Mungu ni muweza wa yote. Yaani mimi katika kusimulia simulizi nimeona Mungu akibadilisha maisha ya watu, nimeona Mungu akiwaponya watu, akiwahuisha, akiwainua kutoka chini kwenda juu. Kuna watu nimekutana nao katika hali ya kimaskini waliokataliwa, lakini leo ni watu wakubwa sana. Kwa hiyo nikutie moyo, endelea kumtumaini Mungu. Kama bado hujampokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi mfanye leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, anza kuabudu hapo na utamwona Mungu. Siku moja utanitumia message, utasema Vero, uliniambia niokoke, nimeokoka na nimeona mkono wa Bwana. Na Mungu atakutendea makubwa sana.
Amen. Hallelujah.
Amen. Lakini nimalize kwa kusimulia. Sasa nisimulie story yako.
Vero unanitafuta bwana.
Nisimulie ile tukio lako.
Achana nalo hilo.
Au kwa nini usiniandalie kipindi nisimulie tu?
Nimetia mtoto.
Unaona, yani nisimulie
Tutafanya hivyo, lakini sasa hivi ni kama vile mwimbaji unaomba hebu nipe akapela ya simulizi.
akapela ya simulizi. Helen Chionda. Haya. Yes, karibu sana msikilizaji. Ya, leo tuko na mkasa mzuri sana wa ndugu yetu anaitwa Helen Chionda. Helen anashare na sisi mengi sana ambayo amepitia katika safari yake ya maisha. Safari ya Helen ni safari ambayo inagusa sana na ukisikiliza itakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Helen anasema, nimezaliwa katika familia ya watoto watatu. Nazungumza kwa ushahidi kwa sababu najua story yako kidogo.
Asante kwa ushirikiano.
Nashukuru sana. Thank you.
Ya, mtazamaji anaitwa Veronica Simulizi, hivyo ambavyo utampata katika mitandao ya kijamii, lakini tunamfahamu kama Veronica Frenki.
God bless you.
Anafanya vizuri sana. Mimi naitwa Helen Chionda. Asante na endelea kutufuatilia Swahili Gospel TV, makao makuu ni Norway, Oslo kule. Barikiwe, bye bye.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.